Barabara kabisa mpenzi mtazamaji, naamini uko buheri kabisa wa afya na ni kuondoe shaka tu moja kwa moja, na mimi niko salama salama salmini. Hapa hakuna kinachoharibika kwa sababu tunapokutana watu watatu naamini mambo yanakwenda salama salmini. Nikisema watu watatu namaanisha unakutana na kitu kinaitwa Bongo Brush, pembeni unakutana na Uncle Brush, pembeni kuna mtazamaji wa Bongo Brush. Naamini kwa kolabo hilo hakuna kinachoweza kuharibika kwa sababu tukishashikana maisha yanakwenda mswano. Mtazamaji, moja kwa moja nikwambie hapa panaitwa Bongo Brush, haujapotea njia, haujakosea, uko mikono salama. Pengine ukawa ni mgeni hapa Bongo Brush, hizi ndio staili zetu za kukaribishana kinyamwezi kabisa, mpenzi mtazamaji. Sasa kama we ni mgeni, nikusihi uwe mwanafamilia wetu, kwa sababu sisi huku tunaishi kishua kabisa kwa kupata habari kila zinapotokea. Ni raha kupata habari on time, mpenzi mtazamaji. Kwa wale ambao ni wageni, niwaambie namna rahisi ya kuwa wanafamilia wa Bongo Brush. Ni kitendo cha kusubscribe tu. Ukisha subscribe na turn on notification, ukishafanya hivyo unakuwa umejihakikishia kuwa mnyamwezi kabisa. Mpenzi mtazamaji, ni kuombe unipe nukta kama 5 hivi ama sekunde 2 hivi, nikuelekeze namna ya kusubscribe ili tupate kwenda sawa bin sawia. Moja kwa moja nikukumbushe mtazamaji, hapo hapo kwenye screen yako ama kwenye simu yako, chini ya video hiyo unayoitizama, upande wa kulia mwa simu yako pana neno limeandikwa subscribe, lipo kwenye kakivuli kadogo, kakivuli cheusi. Libonyeze hilo neno, ukilibonyeza litakuletea alama ya kengele. Gusa hiyo alama ya kengele. Ukishagusa hapo utakuwa umejipatia tiketi ya kuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata habari kutoka hapa hapa mjengoni panaitwa Bongo Brush. Moja kwa moja nikukaribishe tupate kwenda wote bila kuchelewesha sekunde wala bila kuchelewesha nukta, kwa sababu mambo ni mengi, masaa hayatoshi. Hapa Bongo Brush unakutana na vitu kadha wa kadha kama simulizi, stories, skendo, tetesi, michezo, umbea, udaku, ushauri wa maisha na ushauri wa kimahusiano. Moja kwa moja sasa tuende kwa mtu mfupi. Leo tupo na mtu mfupi pengine ambaye anaongea sana kuliko wote nchini Tanzania, au mtu mfupi mwenye maneno mengi kuliko wote dunia nzima. Tunakutana na Steve wake huyu Steve Nyerere. Leo pia bado tunaendelea kunguruma naye kwa sababu wiki nzima hii amekuwa akitrendi sana katika vyombo vya habari hapa nchini Tanzania, lakini na nje ya mipaka ya Tanzania, kwani Steve Nyerere wiki iliyopita alikuwa nchini Korea. Kule nchini Korea alikwenda kwa mambo mengi. Miongoni mwa mambo yaliyompeleka kule ni mambo ya kujifunza masuala mazima ya sanaa. Hakuenda peke yake, alikuwa na baadhi ya wasanii wa Bongo Movie, kwa sababu naye pia amezaliwa ama ametokea katika kiwanda cha Bongo Movie. Amefanya movie kadha wa kadha, lakini sasa alijihusisha pia na mambo ya siasa, akatoka kwenye siasa akaingia kwenye mambo ya biashara, na sasa hivi ni mtu wa movie. Alikuwa nchini Korea na baadhi ya wanahabari waigizaji wenzie wamekwenda kujifunza mambo ya kuigiza, kudirect, kushoot, kuedit pia na kufanya promotion ya kazi zao, kwa sababu hili lilikuwa ni ombi kabisa maalum kutoka kwa mkuu wa nchi, kwa maana ya Mheshimiwa Rais. Aliwaombea nafasi ya kwenda kujifunza kwa nini wenzetu wamefanikiwa, kiasi gani wamefanikiwa, na sisi tunakwama wapi. Walioteuliwa ni baadhi ya wasanii wa Bongo Movie ambao wameenda kule wakiongozwa na Steve Nyerere. Wamekwenda kule wamejifunza kujifunza, mwisho wa siku wamerudi nchini Tanzania. Baada ya kurudi wakaita mkutano wa waandishi wa habari, yakazungumzwa mambo mengi sana, kila mmoja akazungumza alichokiona, experience ya moja mmoja ikatolewa pale, ushauri wao kwa wasanii wa Bongo Movie waliokuwa ndani ya nchi ukatolewa. Basi leo mtazamaji, Steve pia alikuwa na mazungumzo kwa sababu sasa hivi ameamua kufanya media tour hapa nchini kwa ajili ya kueleza mazuri walioyaona kule na elimu hasa walioiona kule. Katika media tour yake leo ametua katika mjengo wa Wasafi Media.
Leo alikuwa pale Wasafi Media Mbezi Beach jijini Dar es Salaam akifanya mahojiano na wanahabari pale katika kipindi cha The Switch ambacho kinaongozwa na Lil Ommy akiwa na Amigel na bidada Alia. Amezungumza nao kwa kirefu kabisa mambo kadha wa kadha. Pia ameulizwa mambo mengi sana na amejibu kwa ufasaha kabisa na usahihi. Lakini mpenzi mtazamaji, katikati ya interview ya Steve Nyerere, BABA LEVO amevamia mahojiano yao. Ikumbukwe Steve Nyerere na BABA LEVO ni watu ambao wapo kwenye bifu zito, wamecharurana mtandaoni, na ili bifu lilikuja baada ya mtu mzima BABA LEVO kumcharura Steve Nyerere na kumwambia kwamba hii issue ya kwenda Korea, Steve Nyerere hajui Kiingereza, alikwenda tu, alikuwa anabungamugana anashangaa macho, wakati wenzie wanatoa speech, wanaongelea uzoefu wao, wanajitambulisha kwa Kiingereza, kina Wema Sepetu, kina Idris Sultani na wengineo. Steve Nyerere yeye alikuwa ni mtu wa kunyamaza. Sasa BABA LEVO akawa amemlipua, anakuambia wewe hujui Kiingereza unaenda kule kututia aibu, lakini kinachotokea wewe ukienda kule unakuwa unanyamaza, alafu wewe ndo mkuu wa msafara, lakini ukirudi huku kwetu unajifanya unajua kuongea sana. Kwa sababu juzi walivyorudi, walivyokuwa na mkutano na waandishi wa habari, Steve Nyerere aliongea mambo mengi na alionyesha utaalamu wake katika sekta zima ya kuzungumza. Sasa BABA LEVO akawa anamcharura na anamwambia sasa wewe hufai kuwa kiongozi kwa sababu kuna nukta unakwama, kama huwezi kuongea lugha ambayo ni ya kidunia unakuwaje kiongozi wa watu kwenda kuwawakilisha duniani? Sasa hili jambo limekuwa limemuweka Steve Nyerere na mtu mzima BABA LEVO katika mtafaruku fulani hivi wa ukaribu, kiasi cha kupelekea baadhi ya mashabiki wa Steve Nyerere kumind BABA LEVO na kumwambia sio sawa, kwa sababu na wewe hapo ulipo BABA LEVO unafanya kazi kwenye media kubwa, lakini elimu yako ni elimu ya chini ambayo pengine hicho Kiingereza kinachozungumziwa haukijui. Kwa hiyo BABA LEVO alivamia kwenye mahojiano. Ikumbuke BABA LEVO naye ni mwajiriwa pale pale Wasafi, japokuwa kipindi chake ni kipindi cha jioni, na kipindi hiki alichokuwa anazungumzia, alichokuwa amealikwa mtu mzima Steve Nyerere, kinaanza saa 8 na kuisha saa 11. So mida ya saa 10 pale katikati BABA LEVO alivamia studio na kumuomba radhi mtu mzima Steve Nyerere. Na Steve Nyerere kama kawaida yake yeye amesema yeye ni jalala, takataka zote anatupiwa yeye. So na hii amelikubali na amemsamehe na kumwambia vijana, acheni kuropoka, vijana tulieni, zungumza kwa kutafakari, kwa sababu hamjui kazi tunazozifanya na hamjui wanaotutuma. Kiufupi, bifu la BABA LEVO na mtu mzima Steve Nyerere, nikwambie tu kuanzia leo hilo bifu limeisha. Hawa washikaji sasa wote ni wasanii, wanakutana katika sekta zima ya usanii, japo huyu ni msanii wa music, lakini pia ni mwanahabari, lakini pia huyu ni msanii wa Bongo Movie, lakini pia ni mfanyabiashara. Kwa hivyo mpenzi mtazamaji, nimeamua nikusanue hili jambo pia ulifahamu kwa wakati kuwa hawa washikaji sasa ugomvi umeisha, mambo sasa ni peace kabisa. Mwisho kabisa, kusubscribe, kuturn on notification ndo nyama.